Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu leo Juni 30, 2022 itaanza kusikiliza maombi ya wabunge 19 yaliyovuliwa wanachama na CHADEMA wakiongozwa na Halima Mdee ya kuomba mahakama iwape kibali cha kufungua kesi ya kupinga kuvuliwa wanachama wa chama hicho. Mdee na wenzake walifungua kesi hiyo dhidi ya Baraza la Wadhamini la CHADEMA, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG. Shauri hilo litasikilizwa mbele ya Jaji Mustapha Ismail ambaye pia aliyaondoa mapingamizi ya awali yaliyowekwa katika maombi ya msingi ya kesi hiyo pamoja na maombi madogo kutaka hadhi za wabunge hao zibaki kama zilivyo mpaka kesi hiyo itakapokwisha. Tunajua sasa hivi kuna sekeseke kati ya CHADEMA na wabunge wake ambao ni 19 wa viti maalum waliopo bungeni, na wenyewe wanasema hawana wabunge wa viti maalum bungeni, huku wabunge wenyewe wakiwa wanasema bado wenyewe ni wabunge wa CHADEMA. Na hapa napitia baadhi ya komenti za wadau wa Instagram. Huyo anaitwa Beth anasema mahakama ina kesi nyingi muhimu za kusikiliza, kwa nini wanaendelea kupoteza muda au pesa zetu? Tunaoumia ni sisi walipa kodi. Kama chama kimewakataa, tokeni muangalie mambo mengine ya kufanya uraiani. Huyo hapa anaitwa Vena anasema kwa nini wanalazimishwa kuwa wabunge wakati hawana chama? Katiba ya Tanzania inasemaje kuhusu sifa ya kuwa mbunge? Mahakama nao naona inaongozwa tu, sio kwamba inajiongoza. Unaitwa Baraka anasema kweli pesa inaondoa thamani ya mwanadamu, sikutegemea kama akina Halima wanaweza kufanya haya. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na sakata linaloendelea kati ya Halima Mdee na wenzake 19 na chama chao cha CHADEMA kuweza kuvutana. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.